Wakazi zaidi ya 15,000 katika kijiji cha Muhoji, kata ya Bugwema, halmashauri ya wilaya ya Musoma, wameishukuru serikali na mbunge wao kwa kukisikia kilio chao na kuamua kuwachimbia kisima ili waweze kupata maji ya uhakika kutokana na eneo lao kukabiliwa na ukame kwa kiasi kikubwa.
Yani gachira kushi ching'ombe, chimbuli, mang'oli nigo gagukuhobihobigo sababu ya matatizo ya manchi. Yani go nkumuhaminindi kabisa mukungu yakore buya atuleteye igisima gyakiyo tukira, yani ngushukuru turi hasa mbunge wetu yo, Mungu amuturi.
Kwa jina naitwa Marwa Kihengu Mtongoli. Kwa mimi nashukuru kwa mbunge wetu na rais wetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wote pamoja na madiwani, naomba watusaidie ili mradi uliokuja katika kitongoji chetu, nashukuru sana.
Tunashukuru sana viongozi wote wote, vizuri sana kwa heshima waliotufanyia, kumsikia maji karibu. Tulikuwa tunateseka kwenda kwenye matope humo, kwenye maji machafu haya ndio tunakunywa kufanyia vichocho.
Kwa jina naitwa Wanke Julius Mtongori, mkaaji wa kijiji cha Muhoji, kitongoji cha Mashanjabuka. Na ushukuru sana serikali ya sita hii kutuletea ili bomba la maji, kutukomboa na kututua ndoo kichwani wa kina mama, na namshukuru sana hata mbunge, DC mpaka Mama Samia kututua ndoo ya maji kichwani.
Jina anaitwa Christina Werema. Mimi nilipo tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kupokea huu mradi wetu wa maji ambao wamama wa kijiji cha Muhoji tulikuwa tumeteseka muda mrefu. Tulikuwa tukimuomba Mungu ili aweze kututua ndoo kichwani, kwa sababu yeye Mungu ndo mweza wa yote. Ni muda mrefu tumeweza kumuomba Mungu na kumsihi ili aweze kutusikia shida yetu tulio nayo, ili aweze kupitia kwa viongozi nasi tuweze kutuliwa ndoo kichwani.
Kwa majina naitwa Nkuru Rioba Mwita, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Muhoji. Kwa siku ya leo hii ninayo faraja kubwa sana, kwanza kuupokea mtambo huu ambao unakuja kututoa dhiki tuliyokuwa nayo, kwa sababu dhiki niliyokuwa nayo kama wananchi wangu wanaenda kufanikiwa sasa kupata maji na kuwatua akina mama ndoo. Ninacho kwenda kuwaambia wananchi wangu kwamba bahati hii tuliyoipata kwa siku hii, mtambo umeingia jana na jana hiyo hiyo umeanza kazi.
Kwa jina anaitwa Clifford Machumu Msiba, ndiye diwani wa kata ya Bugwema. Sasa kwa neema hii ambayo tumeipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa kweli ni pongezi kwake, na hata kupitia mazungumzo haya tunazungumza, basi salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Rais kwa hiki alichotufanyia sisi wana Bugwema pamoja na mbunge wetu anayetuwakilisha huko.
Naitwa Edward Sironga, ndio manager wa RUWASA wilaya Musoma. Hivi leo tupo katika kata ya Bugwema katika kijiji cha Muhoji. Leo tumekuja kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi wa maji wa visima 900 unaojulikana kama visima 900 nchi nzima, ambapo kwa kila jimbo limefanikiwa kupata visima vitatu, vitano kila jimbo. Kwa hiyo kwa upande wetu wa wilaya Musoma au Musoma vijijini tulichagua kata ya Bugwema kwa sababu ndio kata ambayo ina shida ya maji kwa sasa, hatukuweza kufikia na maji bomba. Lakini kwa sasa tukaamua kuchagua kata hii ili nazi wananchi wa vijiji hivi nao waendelee kupata huduma ya maji. Ambao kwa upande wa kata hii ya Bugwema tutakwenda kuchimba visima vinne, ambapo hapa tulipo kijiji cha Muhoji tunakwenda kuchimba kisima kimoja ambacho itakwenda kuwahudumia wakazi takriban 4,000. Kwa sababu ukiangalia katika eneo hili hakuna vyanzo vingine vya maji tofauti na maji ya mvua. Mvua inaponyesha kunakuwa na madimbwi, na anapokauka basi inakuwa hamna huduma ya maji. Kwa hiyo tutakwenda kufikia wananchi. Na katika vijiji vingine hivyo nilivyosema, kijiji cha Masinono na tutakwenda kuwa na visima viwili ambao pia tutakwenda kuwafikia wananchi takriban karibu 5,500 hivi, na pia halikadhalika kijiji cha Bugwema. Lakini pia sambamba na mradi wetu huu pia tutakwenda kuchimba kisima katika kata ya Kiriba katika kijiji cha Bwaikutururu katika kituo kile cha afya ambacho nacho sasa kuna kituo cha afya kikubwa kimejengwa pale, lakini hakina huduma ya maji.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya yetu ya Musoma, kijiji hiki cha Muhoji, kumshukuru rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kununua magari haya. Magari haya yamekuwa msaada mkubwa sana, hasa kwa vijiji ambavyo havina vyanzo vya maji. Na kama tunavyoona hapa sasa, kijiji hiki kitakuwa miongoni mwa vijiji ambavyo vinapata Huduma ya maji safi na salama kwa matumizi ya binadamu na mifugo yao, kwa sababu hapa ni wafugaji. Kwa hiyo tuna imani kabisa maji haya yatawasaidia wananchi kwa ajili ya matumizi ya kunywa, lakini pia na mifugo ambayo inapatikana kwa wingi kwenye kijiji hiki.